Mafupi. Mheshimiwa Rais, katika uongozi wa wizara tuna mikutano mbalimbali na ambapo tulikuwa tuna mkutano kati ya wizara na TANROADS siku ya Ijumaa wiki iliyopita ambao haukufanyika kwa sababu marehemu aliomba kikao kisogezwe hadi Jumanne, kwani alikuwa ana majukumu mengine ambayo hakuweza kuyaahirisha. Kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, tulililia ombi hilo na kikao kilifanyika Jumanne kama ilivyopangwa. Kwa hiyo Jumanne tuliamka, hiyo tarehe 29 tuliamka kama siku ya kawaida. Mimi nilielekea bungeni na katibu mkuu wangu sekta ya ujenzi alikwenda kuongoza kikao hicho. Katika kikao hicho mnamo majira ya saa 4 Mhandisi Mfugale alisema anajisikia vibaya, na ndipo katibu mkuu akamweleza aende akapumzike katika ofisi jirani ambayo ni ofisi yake ili kikao kiendelee. Aliamka mwenyewe bila usaidizi wowote na kwenda katika ofisi ya katibu mkuu sekta ya ujenzi, na huku kikao kiliendelea. Lakini katibu mkuu aliwaambia ni kikao, endelee na kikao, kwanza niende nikamwangalie Mhandisi Mfugale, kisha tuje naye tuendelee na kikao chetu. Katibu mkuu alipofika ofisini kwake alimkuta marehemu ameketi kwenye kiti, lakini alionekana dhahiri kwamba hali yake si nzuri. Kwa hiyo aliuliza wale wasaidizi kumetokea nini? Wasaidizi wakasema hapana, alipofika hapa aliomba kiyoyozi kiongeze ubaridi, kitu ambacho kilifanywa, kisha akaketi kwenye kiti. Kwa hiyo katibu mkuu alifanya uratibu haraka wa magari pale na kumchukua marehemu Mfugale, kumtia kwenye gari na kumkimbiza katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Wakati huo alifanya uratibu na katibu mkuu afya ambaye aliandaa madaktari ambao walipofika pale Benjamin Mkapa walikuta wanasubiriwa pale na wakamchukua na kumkimbiza ili apate huduma stahiki. Lakini baada ya kufanya uchunguzi mfupi walisema mhandisi Patrick Aaron Lipilile Mfugale tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tulianza uratibu wa kuitafuta familia ili tuijulishe kabla ya taarifa nyingine kuifikia jamii. Kwa hiyo hayo ndio maelezo rasmi kutoka katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi